Kundi la vijana jijini Nakuru limewashirikisha wadau mbalimbali kwenye juhudi za kuhifadhi mazingira ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kundi hilo lijulikanalo kama Clean and Green Earthlings limejikita katika juhudi kama vile usafishaji wa mito, upandaji miti na kutoa hamasa kwenye shule, makanisa na jamii kwa ujumla. Peter Maritim ni mkazi wa eneo la Barut, eneo linalopakana na mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru. Anaeleza namna katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakitatizwa na wanyamapori.
Tumeona baboons wanatoka game park, fisi zinatoka game park, maji Lake Nakuru ime burst, imetoka nje, na tukakaa chini tukaona ile kitu ambayo tutasaidiana ni kuchunga mazingira, sababu baboon akitoka game park ni kumaanisha ana chakula, fisi akitoka game park ni kumaanisha ana chakula, lake ikiburst ni kumaanisha kuna kitu ambayo inaendelea ambayo si nzuri.
Kundi hilo vilevile limesisitiza umuhimu wa ufadhili wa mipango ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na mazingira UNEP, ufadhili huu huziwezesha jamii na mataifa kubuni mbinu mbalimbali za kukabiliana na kupunguza athari mbaya zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nashukuru Rais wetu William Ruto kwa ile kazi nzuri amefanya na environment na zile pesa ambao pia ametenga katika kikapu la ya mambo na chakula, mambo na mazingira. Na tunaomba, tunajua pia hiyo pesa itatusaidia. Tutaomba hizo pesa pia iweze kutusaidia ili tuweze kusaidia wananchi wetu waweze kupanda nini? Kupanda miti. Na hatupande miti Barut peke yake. Tunataka tupande miti Kenya mzima.
Mpango huu umewahusisha wanafunzi wa shule kama njia mojawapo ya kukuza wazo hili kwa kizazi kijacho. Evans Chege, mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Tumaini iliyoko Nakuru, anaeleza.
We have come here with our teacher and my fellow students to conduct plantation of trees, which is afforestation, because we know the importance of trees, which are a source of life.
Anasema tumekuja hapa pamoja na mwalimu na baadhi ya wanafunzi ili kushiriki zoezi la upandaji miti. Tunatambua umuhimu wa kuongeza misitu yetu nchini, na kama wanafunzi sio lazima tungoje kuambiwa na walimu wetu.
My work here is to guide the students to conduct the appropriate thing in the plantation of trees.
Sisi huwa tunachukua jukumu la kuondoa plastiki na uchafu mwingine kwenye mito iliyo karibu nasi bila kuelekezwa.
I want to urge Kenya.
Viongozi wa kidini vilevile wanatambua kwamba mchango wao kwenye juhudi hizi unahitajika pakubwa.
So we are joining the rest of the people in planting trees, and we are aiming to plant over 5,000 trees every year to contribute to environment conservation.
Anasema kwa hiyo tunaungana na wadau wote wanaoendeleza juhudi za kupanda miti. Tunaazimia kupanda zaidi ya miti elfu tano kila mwaka ili kuchangia juhudi za taifa la Kenya katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
So we welcome each and of us on board, all stakeholders, the community, mobilize each other. We see that we have attained some level of
Viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali tunawapa wito waweze kuwahimiza waumini wao kulichukulia jambo hili na uzito kwa ajili ya ustawi wa mazingira yetu.
environmental conservation activities. Therefore, we appreciate so much the effort of the team.
Wakati huu ambapo mataifa mengi ya pembe ya Afrika ikiwemo Kenya yanakabiliwa na ukame, serikali ya Kenya inazingatia ni jinsi gani inaweza kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ili kuimarisha hali ya upatikanaji wa chakula. Vijana hawa wanahimiza hitaji la kuzingatia uhifadhi wa mazingira katika maisha yetu ya kawaida.